Taifa la Demokrasia ya Kongo ni ya tatu katika utumizi mkubwa wa bandari ya Kenya, haswa kwenye usafirishaji wa mizigo kuelekea masoko ya kigeni. Kongo inachukua nafasi hiyo baada ya Uganda na Sudan Kusini. Ingawa idadi ya mizigo ya Kongo inayopokelewa bandarini humo iko chini, hali hii inaelezea kustawi kwa uhusiano wa kibiashara kati ya mataifa haya mawili. Mkurugenzi wa bandari anayesimamia shughuli za bandari maarufu Harbour Master William Ruto anasema serikali ya Kenya inaendelea kutekeleza miradi mbalimbali bandarini humo na nje kuimarisha utoaji huduma kuwafaidi mataifa yanayoitegemea bandari hiyo.
Tunaona kuwa mzigo ya kwenda DRC inazidi kuongezeka, ingawa haiongezeki kwa kiwango ile tungependa, lakini at least ile vile inaongezeka tunafurahi sana, na tungeomba pia naye wale wafanyabiashara wa huko DRC wajaribu kutumia bandari letu la Mombasa. Services yetu ya bandari ya Mombasa huwa iko nzuri. Shipping lines zile kubwa dunia hii huwa zinaoperate hapa Mombasa.
Haya yamejiri wakati wa maadhimisho ya miaka 40 ya huduma za idara ya serikali ya Kongo OGFREM inayowashughulikia wafanyabiashara wanaosafirisha mizigo yao baharini. Msimamizi wa kitengo hicho Mombasa, Bi Bakte Morisho, akizungumza kwa niaba ya mkuu wa idara hiyo Patience Tambwe, amesema wamefurahishwa na hatua mbalimbali ambazo Kenya imeweka kurahisishia wafanyabiashara wa Kongo uzito wa kufanya biashara na kuhifadhi uhusiano mwema.
Tunashukuru sana kwanza kwa serikali ya Kenya kuruhusu serikali ya Kongo kufanya biashara kirasmi. Sasa naweza kuhesabu miaka 20 kutoka Kongo iliruhusiwa kufanya biashara kirasmi, na huu muda wote tumeshuhudia uhusiano kamili bila shida yoyote. Bandari imepanua kwa sababu ikipanua inaongeza zile tunaita na kimombo berth, ni kwa kuruhusu zile meli kubwa zitue Mombasa, na zikija definitely zinaleta mzigo nyingi, na Kongo pia iko hapo ndani.
OGFREM imewahudumia Wakongo hapa Kenya kwa zaidi ya miaka 20 pamoja na mamlaka ya uchukuzi wa baharini Kenya, Kenya Maritime Authority. Meneja wa shughuli za mamlaka hiyo Kenya, John Omingo, anasema mafanikio haya yanaimarisha uhusiano kati ya mataifa haya ya Afrika Mashariki. Serikali ya Kongo imeweka bayana nia ya kutaka kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Collins Liberty Adede, VOA, Mombasa.